Ni katika hafla ya uzinduzi wa soko la hisa la Nairobi.
Goes, ladies and gentlemen, and the ringing of
Hafla ambayo imempa nafasi nzuri Rais William Ruto kuwashawishi Wakenya, hususan wafanyi biashara wadogo wadogo, kujitosa kwenye soko la hisa la Nairobi. Kulingana na Rais Ruto, hatua hiyo itawasaidia Wakenya kujiinua kiuchumi ikiwa ni njia bora ya kuchangia mfumo wake wa bottom up.
I am looking forward to the day when our bonds will be shared between the big players and the small players in equal measure. But I also want to ask that we bring the other Kenyans into that space. We all agree it's a profitable space. It's not always you get interest of 10%, 12% guaranteed by government.
Kwingineko, rais amesisitiza kuwa anatazamia baadhi ya mashirika kuorodheshwa chini ya mwavuli wa soko la hisa la Nairobi kwa miezi 12 ijayo. Rais akiwarai wamiliki wa kampuni za kibinafsi kujiunga na soko la hisa la Nairobi ikiwa ni njia moja ya kukuza uchumi wa Kenya.
And made a commitment, and I have asked the ministry concerned that between 5 and 10 public enterprises that are mature should be listed in the next 12 months.
Kando na hayo, Rais Ruto ameonekana kughadhabishwa na uamuzi wa mahakama kuhusu wito wake wa kuongeza kiwango cha uwekezaji katika hazina ya NSSF, akisema usimamizi wa NSSF ulilalamika kukabiliwa na changamoto hasa kwa kukusanya akiba ya shilingi 200 pekee.
So, and I have had a conversation with the board and management of NSSF, and we have agreed that we need to go and talk to the court again to ask them, surely. Do we live in the same country? Because NSSF are telling me progressively it's getting to be more expensive to collect the 200 shillings. We may as well forget about it.
Zablon Macharia, Undugu TV.